Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba katika show ya Marioo pamoja na kwamba ni ukubwa wa msanii huyu, na tunajua kabisa kwamba ni msanii aliyechukua tuzo kama msanii bora ya mwaka uliopita katika ngoma yake ya Bia Tamu. Sasa kuna sababu ambazo zimeweza kuwafanya wasanii nguli ambao wako vizuri sasa hivi katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, hapa nazungumzia Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, kutokufika katika tafrija hiyo ambayo ilifanyika pale Mlimani City. Sasa nakushushia hapa uzi uweze kujua ni kitu gani ambacho kimewafanya hawa jamaa kutokufika katika hiyo shughuli, na kama unavyojua kabisa kwamba aliweza kuwaalika, kwa mfano aliweza kumwalika Harmonize na kuandika maneno kwamba karibu brother katika show yangu, na pia ngoja nikusomea alichokiandika. Kama unavyojua aliweza kuwa posti wasanii kadha wa kadha, na pia akaweza kusema kwamba anawakaribisha katika show yake pale Mlimani City, au sio bwana? Lakini sasa katika moja ya kitu ambacho unatakiwa ukikumbuke kabla sijafika mbali ni kwamba Marioo kuna ile skendo ambayo inamhusisha yeye pamoja na Diamond, kwamba Diamond alikuwa anataka kumsaini au sio? Sasa issue ilikuwa hivi ni kwamba Diamond aliweza kusema kwamba Marioo aliwahi kumfuata na kumwomba kumsaini katika record label yake ya WCB Wasafi, lakini tunaona Diamond aliweza kumkatalia Marioo na kusema kwamba aendelee tu kufanya kazi kwa sababu tayari ashakuwa mkubwa, kwa hiyo haina haja ya kuingia katika lebo ya Wasafi kwa sababu tayari ashapiga hatua kubwa sana. Lakini baada tu ya tamko lile la Diamond kwamba alimkataa Marioo kumsaini katika record label ya Wasafi, Marioo aliweza kukataa baada ya Mwijaku kusema kwamba kweli na wewe Marioo ulikuwa unataka uende ukasainiwe pale Wasafi. Yeye Marioo alisema kwamba hapana brother, labda pengine atakuwa amekosea, au sio bwana, atakuwa pengine ameteleza. Sasa bwana, kitu ambacho kiweza kutokea ni kwamba kuna show ya kuzindua album The Kid You Know ambapo ilifanyika pale Mlimani City. Sasa unaambiwa kwamba yeye Marioo au sio bwana aliweza kualika Harmonize ambaye tunajua aliweza kuibuliwa na Diamond kipindi hicho katika record label ya Wasafi, lakini sasa hivi tunaona record label yake ya Konde Gang. Sasa tunaambiwa kwamba wawili hao hawajaweza kufika katika shughuli ile, lakini sasa ni kwamba Diamond pamoja na Harmonize hawakufika kabisa, wasanii wengine waliweza kufika. Sasa kuna jamaa mmoja aliweza kutoa comment na kusema kwamba unahisi ni kwa nini Diamond na Harmonize hawajaenda kwenye show ya Marioo japo walipewa mwaliko? Je, shida ni wivu, dharau, bize, chuki au wameamua kuvimba tu? Sasa maoni ya wadau walikuwa kama yafuatavyo. Mmoja akasema kwamba Mondi si walimsema muongo, kwa hiyo tumeogopa kwenda kuwaongopea tena, kwani lazima tuende? Eti nyie kila mmoja ashinde mechi zake, naye asije kwenye shughuli, hatuongezei chochote. Tumechoka, hajaenda hajaenda. Haya, nimewajibu. Haya, bora hata Mondi naweza kusema dogo alimletea dharau. Sasa huyo Konde ana sababu gani? Alikuwa na show siku hiyo. Mwingine anasema kwamba punguza kunikimbilia. Haya, mwingine anasema kwamba ni vizuri Mondi hakuenda kwenye show, maana angetrend yeye na sio mwenye show. Manake kutrend, manake kila mtu angekuwa anamzungumzia yeye na wala sio kitu kingine. Mwingine anasema Harmonize japo ni mhasimu wangu ila iko wazi alikuwa na show Kigali. Sasa huyo Nasibu Abdul kiburi kimezidi hadi ameanza kunikera. Haya, mwingine akasema kwamba Hamo alikuwa na show, isitoshe wapogi wote mara kadhaa. Maana yake ni kwamba Harmonize alikuwa na show kule Kigali, Rwanda. Mwingine anasema kwamba kuna mtu alienda na mwanae ili kumtega bwana akawashtukia, but Hamo kafanya collab na Marioo na imefanya vizuri. Mwingine anasema kama wangeenda kwenye show isingekuwa ya Marioo tena, ingekuwa yao, kila mtu angezungumzia wao. Big up sana kwa Platnumz. Manake kama angeweza kutokea, kwa sababu tunajua Harmonize alikuwa kule Rwanda akifanya show yake, lakini sasa Diamond alikuwa hana sababu yoyote ya kukataa kwenda. Maanake ni kwamba hakwenda kwa sababu pengine angeweza kutrend yeye. Mwingine shida sio kwenda, wangeweza kuimba live. Na au sio? Haya. Mwingine sasa wangeenda kuimba. Hasa Mondi alikuwa anaenda kuimba nini? Maana walikuwa wanaenda kuimba ni wale kwenye album yake. Sasa Mondi yuko kwenye album.
Mwingine anasema kwamba kuna watu wanaimba live zaidi ya wale wa Bolingo. Mziki wao uko wapi? Kiba kaishia wapi? Mziki ni zaidi ya live, ndio maana wote wanaojua live hawamfikii Diamond hata robo kwenye mafanikio ya kimziki. Manake anazungumzia katika talent ya kuimba, na manake hakuna anayemfikia Diamond katika mafanikio. Anasema Harmonize alichukizwa na Rayvanny alafu Mondi yuko busy sana. Haya, mwingine Tale na Salamu walimuwakilisha Diamond. Haya, mwingine angeenda Chibu shughuli isingekuwa ya Marioo, maana stori zote zingehama, uzinduzi wa album ungeharibika. Mwingine anasema kwamba Simba yupo busy na mambo yake biashara. Mwingine sema walitegeana, kila mmoja akahisi anakutana mwingine, alipovunga mmoja mwingine naye akavunga kwa kutokujua kwamba wote wamekula nyoya, au sio? Sina mengi, tukutane katika habari nyingine ndani ya Mkubwa Media. Hakikisha una subscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.